Halo. Ni siku ingine, we thank God for that. Wadau, kuna story nimepatana nayo ikanifurahisha na nikasema lazima niwakongee. Kuna biashara, kuna watu wanafanya biashara zingine. Hebu sikiza hii story. Wazungu wanakuanga na hii tabia ya akichoka, as in mkuwa na yeye, mkuwa mnakaa na yeye mchoke, anakupeleka kwa uns, kwa manyumba fulani, unakaa hapo, mna relax. Kama ni ulikuwa na msongo wa mawazo, unatulia, mnarudi tena. Kuna huyu jamaa tunampea jina gani? Wacha tumpee Moses. Moses ni jina ya mpiga picha wangu. Moses alikuwa na mbibi, alikuwa na demu. Huyu demu walikuwa wanapanga kwenda kwa Uts, lakini hii story kwa hii safari kwa ina happen. Niko sure mnajiuliza mbona. Hiyo wakati yote walikuwa wanapanga, wanapitia kwa mama wa kijana, anawaandalia chakula. Lakini wakitoka hapo, msichana anaanza kuumwa na tumbo nini, anakuwa mgonjwa, ile chakula inamharibikia, au mama anamuongelesha vibaya nini, yani hawaelewani na mama kabisa. Ikahappen mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, akaona hapana. Ya tano wakapanga ile safari tena. Vile walienda kufika hapo, msichana akasema, ai, na leo nitataka kujua ni nini huyo mama huwa ananifanyia, juu kila wakati nikikula food yake tumbo inaniharibikia. Wakaingia kwa mama kama kawaida. Mama akawaandalia chakula. Katika ile pilika pilika ya maombi, msichana aka exchange food yake na ya Moses, huyu boyfriend wake. Sasa wakamaliza kukula. Of course mama anamuongelesha vibaya nini, yani ni kama hapendi huyu msichana kabisa. Wakamaliza na wakaanza kuenda to the kwa hizo manyumba. Before wafike, boyfriend akaanza kuumwa na tumbo nini, kutapika, yani all the symptoms of poison. Wakatoka hapo wakaingia hospitali na msichana akakaa peupe, akafunguka. Akamwambia, sababu hii chakula imekuharibikia, hii chakula ni yenye ilikuwa mimi nikule. So nili exchange just tu kuona hii chakula itareact aje kwa mwili yako. Ni aje utakaa kwa mwili yako. Of course Moses akakasirika sana. Akauliza, unataka kumaanisha mama yetu huwa anajaribu kukumaliza? Ah, wacha niende huko atanitambua. Moses akakasirika, akaingia kwa madhake. Akaenda wakaretana juu, sijui Moses akatoa panga, kuchomoa panga. Kumbe mama alikuwa na bunduki. Akampiga marisasi ya kifua. Kijana akaanguka. Of course makarao akaingia na wakashika mama. Lakini before aende nayo, mama akasema, sikatai ndio Moses ni kijana wangu, lakini huyu si mtu mzuri. Kila wakati anakatia wasichana, akiwapeleka kwa hizo uns, wanaenda wanakaa, anawaua wote. Hakuna msichana ashaipelekwa huko akarudi. Akaambia makarau, fanyeni research yenu vipoa. Na true of the ones, vile makarau walichunguza wakajua, kumbe huyu Moses alikuwa anaenda anakatia wasichana, anaenda anawakatia life insurance. After hiyo anawapeleka huko, anawaua, anaendea du. Hiyo ndio ilikuwa biashara yake.
Lakini makarao wakaita huyu msichana, wakamuuliza kama ako na insurance ini. Wakasema hiyo kwanza ndio ilikuwa kitu ya kwanza yenye tulifanya after ku make our relationship official. Hai. Ndio inamuit kumbe hii yote mama kuwekea huyu msichana sumu nini, kumuongelesha vibaya. Nyeti alikuwa anajaribu vile anaweza watenganisha, hakuwa anataka hiyo safari ihappen. Kumbe mama alikuwa anasaidia yule msichana. Na hiyo ndio story yetu. Kama huja like, comment na ushare. Na mkumbuke kama uko na bash, uko na sherehe, unataka kufanyiwa poster, uko na vitu kama hizo, kama hata kitu anything yenye unaona inahitaji poster, niongeleshe hapo kwa comment section ama hapo kwa hiyo namba, kuna namba iko hapo kwa screen. Unaweza ingia hapo WhatsApp, hata say hi, nisalimie. Na ukikuja hapo tutaongea kitu wenu unataka, ya tutaongea hapo. Na kama huja like, subscribe na uite Bugi manzi. Yeah.